Haleluya. Nina wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni Pastor Deus Bundala, mchungaji kanisa la ABC Global Mwanza. Ikiwa ni asubuhi njema kabisa ya baraka, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa uzima wote kuweza kuwepo asubuhi ya leo. Leo tutakuwa na darasa hili la kanuni na mbinu za biashara. Kanuni na mbinu za biashara. Tutakuwa tunajifunza kwa habari ya mambo haya, na natamani zaidi wewe ambaye uko live na wewe ambaye unafuatilia kupitia semina ambayo tumekuwa nayo kwenye group za WhatsApp uendelee kujifunza, kwa sababu ni muhimu sana unapochukua hatua ya kujifunza. Na unapochukua hatua ya kujifunza, Mungu anakuwa anatamani uende hatua nyingine. Nitaomba kabla ya kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayesikia maneno haya. Asante kwa ajili ya kaka, asante kwa ajili ya dada, asante kwa ajili ya baba, asante kwa ajili ya mama na kila mmoja ambaye atasikia sauti yako kupitia kinywa changu. Baba, nakushukuru. Naomba ukanitumie kusema maneno ya uzima kwa watumishi hawa waweze kupokea kila ambacho Mungu umekusudia asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Sawa, ni darasa huru, sio darasa ambalo linakubana. Kama unaweza kuendelea kututazama endelea, lakini kama unataka kuendelea kuwa maskini, wewe endelea na mambo yako, toka kabisa kwenye live. Pisha live yetu, endelea na mambo yako, kwa sababu Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu anabadilisha maisha ya mtu ambaye yuko serious. Sasa leo nitakuwa nafundisha kwa habari ya kanuni, tazipitia kidogo kwa sababu hii ni semina ambayo ilikuwa inaendelea, lakini asubuhi ya leo nimepata wazo la kurudi kwako na kukufundisha hiki ambacho wengine wamekuwa wakijifunza kwa muda wa wiki nzima. Na kwa sababu umepata hiyo neema, basi be serious. Lakini pia nitakuwa nafundisha mbinu za biashara, kanuni na mbinu za biashara. Jana tulikuwa tumeangalia kanuni, leo nitarudia kwa dakika chache sana hizi kanuni ambazo tulijaribu kuziangalia jana. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakosa, hasa watu ambao wameokoka, wanakosa kitu kinaitwa maarifa. Na maarifa ni moja kati ya kanuni powerful sana, yaani kanuni yenye nguvu sana kuliko kanuni zote. Maarifa. Mtu anayejua biashara inapouzwa, sawa, labda tuseme maharage yanauzwa kilo labda 5,000, ni tofauti na mtu ambaye hajui maharage yanapouzwa hiyo 5,000. Huyo anayejua atakuwa tajiri kuliko ambaye hajui. Kwa hiyo unahitaji umakini sana kusikiliza darasa la leo. Nitarudia tu kwa ufupi sana, sitaenda deep kwenye hizi kanuni, alafu baadaye nitakuja kwenye mbinu za biashara. Sasa dunia kama dunia ina vitu vinaitwa milima saba. Sawa? Milima saba kwa namna fulani tunaweza kusema maeneo saba ya wito. Haya maeneo saba ya wito, kila mmoja huwa anajikuta yuko kwenye eneo mojawapo. Kwa mfano, kuna watu ambao ni wachezaji, sawa, players, au wanaingia kwenye eneo la michezo na burudani. Na kuna watu ambao ni business women and businessmen, wanaingia kwenye eneo la biashara na uchumi. Lakini kuna watu ambao ni wasomi, science and teknolojia, wanaingia kwenye science na teknolojia, mambo ya uvumbuzi, innovations. Kama ambavyo anasema mhubiri, anasema kwamba kuna magunduzi mengi, magunduzi mengi. Naomba nitafute hilo andiko hapa nikusomee magunduzi. Huyu ni mhubiri ambaye alijaribu kuona, anasema kwamba ndani ya akili za mtu kuna mavumbuzi mengi. Mhubiri 7:29 anasema, tazama hili tumeliona tu, hili tu nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi, creation, innovations, creativity. Hiyo yote iko kwenye akili ya mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu. Lakini pia kuna eneo fulani linaitwa habari na mawasiliano, medias. Kwa mfano hapa tuko live na tutazama kupitia simu zetu hapa na kamera zetu hapa. Unatazama kupitia simu yako na kamera yako kama unayo, unatutazama huko. Unatutazama kwa sababu gani? Kwa sababu tumetumia kitu kinachoitwa habari na mawasiliano.
I communicate with you now. I am communicating with you in the realm of the spirit, lakini naongea na wewe kwenye ulimwengu wa mwili kwa kutumia vifaa kama hivi. Na hivi vifaa ni eneo mojawapo la wito. Mtu anaweza kuitwa kuwa media. Kwa mfano hapa, mtu aliyeko nyuma ya kamera anashughulika na hili jambo. Lakini pia kuna eneo la mambo ya masuala ya dini au tunasema dini na jamii, religion and society. Dini na jamii. Huwezi ukaiondoa dini na jamii, lazima itabaki dini na nini na jamii kwa pamoja, religion and society, kwa sababu makanisa yanailenga jamii hasa. Lakini kuna eneo lingine la uongozi na siasa, hiyo tunaita democracy and leadership. Kuna watu wanatumika huko kwenye hilo eneo. Lakini eneo la mwisho kabisa la saba ni eneo la elimu, education. Wewe umeenda shule, kama hujaenda shule basi tafuta namna yote upate shule kama hizi pia. Hii ni elimu mojawapo. Kuna vitu vinaitwa elimu dunia, lakini pia kuna vitu vinaitwa elimu ya mbinguni, elimu ya Mungu. Ndio maana wale wenzetu Waislamu, watu wa upendo sana wale, wanajifunza pia kwa bali ya wanaita elimu ya hela. Wanapeleka watoto madrasa, wanasoma hizi zile zinaitwa alifu, b, t, v, wanasoma zote hizo kwa ajili ya kuweka elimu ya Mungu ndani yao. Lakini pia tuna elimu ya duniani ambayo unaenda darasani kujifunza. You go into class to learn what you don't have in your head. Unaenda kujifunza vile vitu ambavyo haunavyo kwenye akili yako. Sasa katika haya maeneo mtu anaweza kuchagua eneo moja akatumika vizuri na akafanya vizuri. Kwa mfano, mimi ninajifahamu kama mchungaji, lakini najifahamu kama mfanyabiashara. Yesu alikuwa na akili sana, kwa sababu alikuwa anajua kila alichotumwa kuja kufanya duniani. Na tunamuona anazungumza kwenye kitabu cha Luka nafikiri. Kitabu cha Luka, ngoja nitumie tu Biblia hii hapa ya kwenye simu ambayo iko active sana. Luka sura ile ya kwanza. Okay, no. Tutumie Luka sura ile ya pili mstari wa 49. Tuanzie mstari wa arobaini ngapi? 47 pale. Anasema hivi: na wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Kwenye Kiingereza anauliza, anasema hivi, why you seek me? You search for me. Didn't you know that I must be in my father's business? So Yesu kama Yesu mwenyewe ni mfanyabiashara. So kama nilivyosema, mimi najifahamu I am a businessman. Na sio mtu wa biashara ndogo ndogo. Nitafanya biashara kubwa kubwa zenye mamilioni, zenye mabilioni ya hela kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio maana hata hapo umeona kuna title imeandikwa Kingdom Prosperity, mafanikio ya kimbingu. Moja kati ya injili ambayo inakataliwa sasa hivi ni injili ya mafanikio. Lakini injili ikiwa inatokea kwenye neno ni ya muhimu sana kuisikiliza. Huu utangulizi ni wa muhimu, kwa hiyo wewe endelea kusikiliza tu. Utangulizi ni wa muhimu sana. Therefore, what I ask you, na kuuliza jambo moja kwamba moja ya eneo la muhimu la kulizingatia wewe kama wewe ni kuhakikisha unajaa maarifa. Just be filled with the knowledge from the kingdom of God. Jaa maarifa ya kimbingu, jaa maarifa ya kimbingu yatakao kusaidia kumove kwenye biashara na kwenye kila eneo la biashara yako ambalo of course na kwenye kila eneo la wito wako ambalo umeitiwa. Na ujue kitu kimoja kwamba kila mtu ni mfanyabiashara. Everybody is a businessman or a businesswoman. Kama uuzi basi unanunua. Kama unauza basi unanunua, ununui. Unaona hilo jambo? Kama uuzi unanunua, na kama unanunua uuzi. Yaani lazima uwe pande moja kati ya hizo pande mbili. Sasa series tuliyokuwa nayo tumejifunza kwanza mifumo. Okay, tulijifunza kwanza kwa habari ya siku ile ya kwanza ya semina, tulijifunza kwa habari ya chanzo cha utajiri wetu ni nani? Ni Mungu. Ndio maana hata hapo ulivyoona tuna andiko limetokea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari wa 18. Maandiko yanasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo God is there to give you power to prosper. Mungu yupo kwa ajili ya kukupa nguvu ya kufanikiwa. Kama hauna chanzo chako ambaye ni Mungu, you cannot prosper kwa namna hiyo. Lakini kama huna chanzo cha Mungu, lazima uwe na chanzo kingine. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema akasema hivi, kama uendi kwa mganga utakuwa unaenda kwa Mungu, na kama uendi kwa Mungu basi utakuwa unaenda kwa mganga. Na lazima uchague upande huu wa kubaki, kwa sababu huwezi kuchanganya giza na nuru. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo limo kwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza. Kwa uwezo ukachanganya kati ya giza na nuru kwa pamoja ukafanikiwa. Ndio maana mimi mchungaji sipaswi kumconsult mganga ili nipate nguvu za kuponya watu. Napaswa nimconsult Mungu. Kama ni mfanyabiashara pia unapaswa kumconsult Mungu, umuulize Mungu, seek to God to find power to prosper. Mtafute Mungu akupe nguvu ya kufanikiwa. Mungu anazo nguvu. Na kwenye kitabu cha Zaburi 105 nafikiri mstari wa 8 anasema kwamba kama sio 105 basi ni 104 mstari wa 5. Anazungumza anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ni 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. You have to seek God in order to prosper. Lakini pia kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 17. Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 17. Anajaribu kuzungumza kwa habari ya kitu kimoja cha muhimu sana hapa. Mstari wa 17 anasema hivi. Mithali 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Alafu anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Ukimtafuta Mungu, Mungu ndiye amebeba utajiri wako. Sasa watu wamekuwa na njia mbili tofauti tofauti za kutafuta mafanikio. Ndio maana unakuta wanabaki na njia moja ambayo haieleweki, maana yake yuko njia panda. Na Mungu huwa hapendi watu ambao ni vuguvugu. Mungu hapendi mtu ambaye ni vuguvugu, hapendi mtu wa namna hiyo. Anataka mtu ambaye anamsikiliza yeye, anataka mtu ambaye anampenda Mungu kweli kweli, genuine kutokea ndani ya moyo wake. Mtu wa namna hiyo ndiye ambaye Mungu anamtaka. Sasa as long as unajua upande wako wa kukaa, just stay there, kwa sababu Mungu anataka kukufanikisha. Ndio maana umepata nafasi ya kuangalia live. Sasa tumetoka kwenye huo utangulizi wa siku ya kwanza. Kwa hiyo tuliangalia chanzo cha nguvu zetu za utajiri ni Mungu. Anayetufanikisha ni Mungu. Mkumbuke huyo, tafute huyo, atakupa njia za kufanikiwa. Na nilitoa ushuhuda fulani wa kwangu ambao ukitaka upo kwenye audio tunaweza tukakutumia tu. Utaomba hapo kwenye namba za simu WhatsApp tutakupatia. Lakini nilizungumza pia siku ya pili nikakuzungumza kwa habari ya mifumo minne ya mafanikio. Kuna mfumo wa kwanza, mtu anaanza biashara, huyu hamjui Mungu wala hamjui shetani, ila anasema nafanya biashara tu, mimi nitafanikiwa. Inawezekana aliwahi kusikiliza idea fulani kutoka kwa watu, sawa, na hizi idea zikamuempower ndani yake, zikampa ujasiri wa kuanza biashara. Kwa anaanza biashara kwa sababu tu ameona kuna biashara. Huyu anaweza akafanya kwa imani yake hiyo hiyo ya bila Mungu wala shetani akafanikiwa. Huo ni mfumo wa kwanza. Lakini mfumo wa pili, mtu anafanya biashara huku anamuomba Mungu, anasema Mungu nifanikishe kwenye biashara, nifanikishe kwenye biashara. Tunazungumza tu kwenye eneo la biashara, eneo la biashara. Ndio maana sitoki nje na eneo hilo, lakini kwa neno, by the word of God. Amen. Haya, huyu mtu kwenye hili eneo ata struggle, atapambana, atatafuta pesa, atafanya biashara huku akiwa anasema Baba nisaidie, nifanikishe. Huyu ndo tunamweka kwenye kundi la bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utaniwia lazima, mimi nina spidi ya kufundisha. Labda kama nipunguze kidogo. Wewe ambaye nasikia kuna mtu anasema mchungaji una spidi, hapana, sina spidi. Niwie lazi kidogo. Sasa sikiliza. Aina ya tatu ya mfumo wa mafanikio ni ule mfumo ambao ni mtu na shetani. Hiyo tuliona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utaona Yesu alikuwa amechukuliwa na Roho kwenda kufunga nyikani. Baada ya siku hizo za kufunga sasa alitokewa na shetani akamwambia hivi, ukinisujudia nitakupa milki zote unazoziona. Hizi milki hizi ambazo aliambiwa ukimsujudia atakupa. Hizi milki by the way ndio ilikuwa ni utajiri. Sasa nikupe siri kidogo. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura 28 utaona shetani alivyokuwa amepambwa na utajiri mwingi. Tunakupa siri. Sema siri. Sema siri tena. Ongea tu wewe ambao unanisikiliza hapa, sema siri.
Siri.
Aha. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura 28 unamuona shetani alikuwa amepambwa na utajiri usio na kifani. Alikuwa amepewa madini aina zote. Na madini mojawapo ambao nikizungumza kwenye hilo eneo nakumbuka ni madini yanaitwa zumaridi. Ngoja nikupe siri, kuna madini ambayo mpaka sasa hayajagunduliwa kwenye huu uso wa dunia. Wewe unasikia tu Tanzanite, unasikia diamond, unasikia dhahabu, unasikia almasi. Kuna madini hayajagunduliwa, hayo ya zumaridi, shohamu, hayo bado hayajagunduliwa. Na Mungu si kwamba hataki, ni kwa sababu watu hawamtaki Mungu ndio maana hawajapewa. Sasa this devil, ndio maana hata shetani anafanikisha kwa sababu aliwahi kukaa na Mungu akajua siri za mafanikio.
Ambavyo Mungu anafanikisha mtu. Hivi unajua Mungu ni tajiri sana. Njia zake mbinguni, milango ni ya shaba, ina dhahabu, ina almasi. Yaani Mungu amejipamba kiasi kwamba vitu vyake vyote ni vya thamani. Get that. Vitu vyake vyote ni vya thamani. Vitu vyake vyote ni vya thamani. Barabara ni za lami. Ya, ile sio lami, lami ya nani? Barabara ni za dhahabu, yaani barabara zake mbinguni ni za dhahabu. Milango ya majumba imefunikwa kwa vito vya thamani. Milango ya yale makabila 12. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utakutana nayo mambo vizuri. Sasa angalia, shetani alikuwa anajua hayo mambo. Ndio maana akitaka kumfanikisha mtu shetani anamfanikisha, ila sharti tu umsujudie. Kuna watu wametoa kafara za watoto wao kwa sababu ya kutaka utajiri, na wanaenda huko kwa sababu hawamjui Mungu. You must know your God. If you want to prosper in your life, you must know your God. Kuna watu walishatolewa kafara, wawe walevi tu ili baba wanapata pesa. Kuna watu wameshatolewa kafara, wakafa kabisa, wakamwaga damu. Nilikuwa nasimuliwa na mtu mmoja mahali hapa, mmoja tajiri hapa Mwanza, eh? Mmoja wa matajiri. Anasema kuna kwenye nyumba yake alikuwa anajengea damu. Unaelewa eh? Yaani magorofa, kila floor anamwaga damu. Sijui zilikuwa za mbuzi, sijui zilikuwa za watu, sijui. Ila ndo anajenga hivyo magorofa. Sasa wewe hauna Mungu, unafikiri utamweza mchawi wa namna hiyo? Ndio maana wengine wanaumwa. Tunakwambia funga utaki, omba utaki, na unataka kufanikiwa. You will never prosper kwa namna hiyo. Hauwezi kufanikiwa. Sasa nisikilize vizuri. Umepata neema ya kusikiliza semina hii ili uponywe, uwe delivered na uanze kumfuata Mungu. Kwa hiyo shetani pia anafanikisha. Na njia ya mwisho ambayo nimezungumza kwa habari ya supernatural provision. Sasa this supernatural provision, yani ni wewe unamtegemea Mungu 100% hata kwenye hicho unachofanya au kama hufanyi kitu chochote. Kwa mfano, kuna watu waliokuwa wanamtumikia Mungu tu kwenye Biblia, alikuwa anahudumia maisha yao. Tunamuona Elia, sawa eh? Tunamuona mtu anaitwa Elisha, tunamuona mtu anaitwa Paulo. Alikuwa hafanyi kazi. Paulo alikuwa anajishughulisha sometimes kama kusaidia, anashona mahema. Mfano nafikiri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 nafikiri, alipofika kule kwa kina Lydia wakaanza kushona mahema, wanafanya kazi pamoja. Na kuna kipindi alikuwa anaenda. Sasa kuna watu kama kina Petro ambao Yesu aliwatoa katika kazi zao za uvuvi, eh? Anamwambia kwamba nifuate, utaanza kuwa mvuvi wa nani? Wa watu. Haya, kazi ya Mungu ni kazi. Na ukifanya hii kazi, wewe hata usitegemee sana vitu ambavyo viko nje, mtegemee Mungu. Alafu Mungu ambaye ni chanzo cha mafanikio yetu, ambaye ni chanzo cha mafanikio yetu, huyo Mungu sasa huyo ndo anaanza kufanikisha wewe supernaturally. Anaweza kuagiza hata malaika. Kama ukisoma hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza nafikiri wakati Elia amefika mahali amechoka kumtumikia Mungu, akafika akalala. Amesema niue tu Mungu. Mungu akamletea malaika akaleta chakula pale pale. Wana wa Israeli ni mashahidi. Akajamusi kapoteza. Wana wa Israeli ni mashahidi. Wakati wakiwa wapo kule jangwani walikuwa wanakula mkate na nyama. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Siku moja nikiwa sina hela, Sina hela. Nakupa muujiza. Kuna kitu kinaitwa miracle money. Sina hela. Tukiwa tunafanya ibada, ilikuwa ni ibada ya mkesha. Nikatabiri kwa neno la Bwana. Nikatabiri kwa neno la Bwana. Nilipotabiri kwa neno la Bwana, mtu mmoja asubuhi akapata 100,000, akaleta zaka. Unafikiri mchezo wewe? Mungu anaweza akaamuru mtu yote akupe hela kama unamwamini kwa kiwango hicho. Na hiyo tu haitoshi. Mungu anaweza kukupa hela. Unamkumbuka mwanamke mjane wa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4? Unaona alikuwa hana pesa na ana madeni. Akaja mtumishi wa Mungu, Akampa fedha kupitia mafuta ambayo yaliongezeka kimiujiza. Kupitia mtumishi wa Mungu, nani? Elisha. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana manabii alimlilia Elisha. Alilia akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili, kwa kuwa watumwa, wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Yaani wewe unapaswa kumuuliza tu Mungu, Mungu nifanyie jambo fulani. Ndio maana kuna muda anakuita anakuambia, njoo eleza haja zako. Nitakupa ushuhuda wa ujenzi. Mimi huwa sijengagi kwa kuanza na milioni. Kwa mfano tulipoanza kujenga, tumeanza na laki hizi mbili. Na laki mbili zenyewe za imani. Unaelewa eh? Lakini mpaka sasa hivi watu wanaendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi. Na tunaendelea na ujenzi.
Na mpaka tunafika wakati wa semina tutakuwa tumemaliza kufanya ujenzi. Kwa nini? We depend on our God who provide everything. Tunamtegemea Mungu ambaye ana provide kila kitu. Our provider. Shama kota bladema. Elemeskenele brehenda la koskete bahandi. Huyo ndo Mungu anayetupa fedha, anatupa utajiri. Amen. Haya ni mambo ya imani, mambo ya imani, mambo ya imani haya. God you provide. Unaanza jambo ukiwa huna hela, unasema Mungu, katika mlima wa Bwana utafanyaje? Itapatikana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 nafikiri, mstari wa 20 na ngapi pale? Ni 22:17 mpaka 22. Mwanzo 22:17 mpaka 22. Nani alizungumza akasema katika mlima wa Bwana itafanyaje? Itapatikana. Ameenda na mtoto kumtoa kafara, sadaka. Amefika kule, Mungu akamletea kondoo akiwa ameshikwa kwenye kichaka. Unaweza ukaona huyo Mungu ana namna gani anavyofanya mambo kwa namna ajabu. Hatuanzagi na hela. Tulipoanza kujenga mara ya kwanza kabisa, nilipewa hela ya suti, si kununua suti. Nikaanza kujengea. Mungu alileta mamilioni. Sadaka yako ambayo unaitoa kwa Mungu inaweza ikaproduce vitu vingi. Lazima upate siri. Sasa leo sitaki kufundisha hizi kanuni za kiroho. Leo nakufundisha kanuni za kimwili mwili. Tunaanza sasa kanuni za biashara. Kanuni ya kwanza ya biashara, unapaswa ufanye hiyo biashara ukiwa pamoja na watu. Nilizungumza jana nikasema wingi wa watu ni utukufu wa nani? Wa mfalme. Wingi wa watu ni utukufu wa mfalme. Mfalme akiwa na watu wengi, Akiwa na watu wengi, utukufu kwake, sawa? Utukufu kwake, kwa sababu watu ndio wanaokuja kufanya nini? Kufanya biashara na wewe. Watu ndio wanaokuja kufanya kazi na wewe. Mithali 14:28 anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Ndio maana moja kati ya siri ya wachungaji wa ABC ni kukaa na watu nyumbani. Mimi na watu, rafiki yangu, nakaa nao, tunakula, tunakunywa, tuna dance kama kawaida. Hayo ndio maisha. Kaa na familia ya watu. Tafuta watu ambao unajua hawa ni watu sahihi, kaa nao, ishi nao, usifukuze watu. Amen. Mimi hata nikikaa na mchawi anaweza akaishi akala kabisa, tukala naye tukanywa naye na asinifanye chochote, by the way, ila ni mtu, si unaelewa eh? Kwa wingi wa watu ni utukufu kwa mfalme, lakini uchache ni uharibifu. Unapokuwa na watu kwenye biashara yako, hao ndo watanunua na watakusaidia kufanya biashara. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili tulichosoma, huyu bwana alikuwa anajua issue ya biashara, ndio maana aliita watumwa. Ukisoma pia Mathayo 24 mstari wa 14 mpaka 30, tunamuona mtu mmoja aliyekuwa mtumwa aliita watu watatu. Mmoja alimpa talanta ngapi? 2. Mwingine akampa talanta moja, mwingine akampa talanta ngapi? 5. Alafu akawaambia nendeni mkafanye biashara. Na waliporudi hao watu walirudi na faida. Mwingine alirudi na 5 zingine, mwingine akarudi na 2 zingine, na ule mjinga asiyekuwa na maarifa alirudi hana, ameichimbia chini tena kwenye leso. Kaleso kama hii aliweka hela yake akaichimbia chini, haikuzaa. Sasa nitakuonyesha mbinu, utapoingia kwenye mbinu nitakuonyesha mbinu. Kwa watu ni wa muhimu kwenye biashara yako. Lakini kitu kingine ambacho nakiona hapo ambacho ni cha muhimu sana, hekima na maarifa. Tulisoma jana kitabu cha Mithali sura ya 3 pale. Anasema kwamba mtu anayefanya biashara, ngoja tuone kitabu cha Mithali, mtu anayefanya biashara kwa hekima na maarifa ni tajiri. Kuanzia mstari wa 13, Mithali 3:13 anasema hivi, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu. Ukifanya biashara na hekima na maarifa utafanikiwa kuliko kufanya tu na kichwa chako hicho ambacho hakina maarifa yote. Moja kati ya eneo ambalo nimesema mimi Yesu kabla hajarudi sintafeli ni kwenye biashara. I will never fail in business. Never fail. Nililima mashamba Songea ya mahindi, nikauza chips, nikasajili line, nikafungua mpaka biashara za nikataka kufungua biashara za M-Pesa. Halotel, Halotel, Halopesa wanaita M-Pesa, Tigo Pesa. Niko Dar es Salaam 2019, 2018, 2019. 2018, 2019, 2018, 2019. Fanya biashara. I failed pale mwanzo, lakini this time kwa sababu nimejaa maarifa. Hiki kitabu niliwaambia jana kinaitwa Psychology, The Psychology of Money, ameandika Morgan Housel. Hiki kitabu cha muhimu sana kama unataka biashara, kinakutengenezea psychology ndani yako.
Na moja kati ya vitu ambavyo viko nilichokisoma kizuri, alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba hela sio hizi unazozishika, ila hela huwa inaanzia kwenye mawazo yako, kwenye mindset ya kwako. Anakuwekea hata zile tunaita anaita nani, kama ni growth ya ukuaji au kushuka kwa biashara. Mwezi fulani umefanikiwa, mwezi fulani umefanikiwa. Kuna mavitu ya muhimu sana ya kujifunza. Kwa hiyo jaza kichwa chako maarifa. Kanuni nyingine tulijifunza kanuni ya bidii, diligence. Kuna watu ni wavivu, yaani ukimtazama tu hata kisura chake kivivu kivivu. Na hapa nikizungumza kwa mfano na mabinti na vijana. Vijana sasa hivi ni wazembe sana, na nasikitika mno, sijui tunaenda wapi kizazi hiki. Yaani mtu hajui kushika jembe, hajui hata kupalilia. Maskini mtabaki kuwa maskini kwa sababu ya uvivu. Be with diligence. Uwe mtu wa be a man of diligence. Kuwa mtu wa bidii. Mimi kwa mfano unaniona of course kwa sehemu ndogo na Mungu alichonipa kwa sasa hivi. Live naenda, nasoma, nafundisha mtandaoni, nahubiri masokoni, kwenye mitaa. Hivyo vyote hivyo tunavifanya. Hatufanyi kwa sababu tunaweza, no, ni bidii. Tumeamua kujitoa. Kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 29 anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii? Ataketi pamoja na watu wa kawaida, ataketi pamoja na watu wakuu. Amen. Aya, tukisoma pia kitabu cha Mithali sura 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11 tunaona anasema alipita, je, anakufananisha yani akili zako. Mwanadamu mvivu anafananisha akili zake na chungu. Vichungu vile vinavyotembeaga makundi makundi. Angalia anavyosema, anasema hivi sura ile ya 6 mstari wa 6, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapata hekima. Ngoja niongee kihaya kidogo. Ewe mvivu mwendee chungu, kazitafakari njia zake. Ewe mvivu mwendee chungu. Wahaya ni watu wanaopiga kazi, watu wa Bukoba. Vile vifupi vifupi vile milikimo vinafanya kazi. Wewe huwezi kukuta mtu wa Bukoba, mtu wa Kigoma anafanya biashara kwa uvivu vivu. Wewe unamuona mtu wa Kigoma anabeba roba hapa kichwani, roba mwenyewe analibeba magunia yale ya mahindi yale. Wewe unacheza na mtu wa Bukoba, ni hatari, ogopa. Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zako ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kuna siri nyingi hapo. Kuna siri ya akiba, kuna siri ya kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Unafanya ile kazi kwa bidii mpaka unasikia. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi mpaka nyama zinauma kwa sababu nilikuwa sina hela. Ila hela zilipopatikana nikahamishia bidii kwa watu wengine. Unampa mtu kazi, anafanya kazi, anakufanyia kazi. Sema amen. Sema amen. Kama una nguvu ya hela tumia nguvu za mwili. Ndio maana anasema mtafuteni Bwana kwa nguvu zenu zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Lakini anasema mtafuteni Bwana kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa akili yote na kwa roho yote. Usipotumia hiyo akili kwenye biashara na kazi, utakuwa maskini. Hata serikali ingehamasisha, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa bidii, hautafanikiwa mzee kama wewe ni mvivu. Kwa hiyo unafananishwa, mtu mvivu anafananishwa akili na chungu, vile yani hata ukipita ukivikanyaga vinakufa. Ewe mvivu mwende chongo, bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Mtu analala, mtu mvivu ni pacha wake usingizi. Ni kama mlango, mlango hauwezi kuhama hapo ulipo, huko hapo hapo siku zote. Ila unachokifanya tu ni ngwe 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 ngwe. Huo ndo mlango yani. Imagine. Can you imagine? Sasa kwenye kitabu cha Mithali pia sura ile nafikiri ya ngapi? Mithali sura ile ya 24 mstari wa 31 mpaka 33. Anazungumza kwa habari, na alipita katika shamba la mtu mvivu, nikaona lina magugu. Pita kwenye nyumba ya mtu mvivu ni chafu. Nyumba ya mtu mvivu ni chafu, yani hata hajasafisha mazingira, hawezi kuwa smart. Toka kwenye uvivu katika jina la Yesu, anza kufanya kazi kwa bidii. Haya, kanuni nyingine niliyozungumza hapo nizungumza kanuni ya consistency, mwendelezo. Kuna mtu anakuja anaomba ushauri, mchungaji, naomba unishauri. Kwa mfano mimi ni mentor wa wafanyabiashara pia, na moja ya watu ambao na wamenta mimi kwenye eneo la kiroho ni wafanyabiashara wa biashara ya madini. Kama upo hapa unafanya biashara ya madini, just come, I will instruct you things to do. Na usije ukasema mbona wewe ufanye madini? Sijaitwa kufanya madini, nimeitwa kushauri. Kama unataka nikushauri, just come, nitakushauri vitu vya kufanya. Consistency kwa hivi, Mtu anaanza biashara ndogo, sawa, anaenda anaenda anaenda, anaishia njiani. Nimeanza kufuga kuku 2007, mimi unayeniona hapa, kuku 2007 nilifuga nikafikisha kuku 25 nikawauza. Na wakati wa akili ilikuwa ndogo kidogo, kwa hiyo hela alikuwa anazisimamia mama yangu. Haya, wakati huo kule nyumbani kule tulikuwa tunapewa mashamba, kila mmoja shamba lake. Si unaelewa? Unapewa Usukumani kule kwetu, eh? Unapewa shamba Unyamwezini ili la kwako, na unalilima, unapanda, unapalilia mpaka unahakikisha mwisho wa msimu unaanza kuvuna mwenyewe kwenye shamba lako. Huendi kuvuna kwenye shamba la jirani yako. Haya, nikaja baadaye nikaanza kufanya biashara ya genge, nauza genge, Nauza dagaa, vitunguu, nyanya. Sasa kwenye hizo biashara zote kuna biashara ambazo nilikuwa nafanya muda fulani naacha. Consistency ni ya muhimu. Ukifanya biashara fulani ifanye kwa mwendelezo. Ukiona imekwama anzisha nyingine mpaka uhakikishe umefanikiwa. Watu wengi hawana consistency kwenye biashara zao, ndio maana wanafeli. Make sure unakuwa na consistency. Be consistent into your business. Kuwa na mwendelezo kwenye biashara yako. Lakini kuna kanuni nyingine ya muhimu sana. Hii ni kanuni ya kufanya biashara za aina tofauti tofauti. Mimi napenda kufanya biashara za aina tofauti tofauti kwa sababu ninajua kila biashara ina faida yake. Moja ya biashara ambazo nimesikia kwa watu wakubwa wanazifanya, mimi nakupa tips tu. Kuna mbao, sawa, kuna kilimo, kuna mashamba, si unaelewa hayo mashamba, kilimo. Hizo ndio biashara unazozifanya. Kuna watu wanafanya biashara za madini. Sasa hivi unajua watu ni washamba kidogo. Ngoja niwasemee kidogo. Watu wengi ni washamba. Mtu akisikia anafanya biashara ya madini anasema anaogopa kweli, anatetemeka. Maandiko anasema hivi, dhahabu, fedha na dhahabu ni mali ya nani watu wa Mungu? Naomba mseme ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa hiyo kama ni za Bwana, vilivyo vya Bwana ni vya kwetu. Fanya biashara yote ambayo una uwezo wa kufanya. Sema amen. Tunawaita watu wa madini katika jina la Yesu. Sema amen. Tunawaita wafanyabiashara wa madini waamke katika jina la Yesu. Wataamka. Wataamka suna. Sasa hii kanuni ya kufanya biashara tofauti tofauti, fanya kilimo, fanya mbao, fanya nini, kila kwenye eneo la biashara uwepo, kwenye mafuta uwepo, kwenye alizeti uwepo, kwenye kilimo uwepo, kwenye mifugo uwepo. Fuga. Watu wanakuwa maskini kwa sababu ya kuwa na kabiashara haka kamoja. That is a weak mentality. Lakini pia ni mentality ya kimaskini. Poor mentality. Kwa mfano hapa, mimi sisemi nafanya nini, ila kwenye kazi ya injili kwa mfano, nitahubiri, nitafundisha neno, nitaandika vitabu. Unaona jinsi ambavyo vinakuwa vitu vingi. A multi businessman, mtu mwenye biashara tofauti tofauti. Ukiwa na biashara kamoja, ndio wale watu ambao nawakuta kwa mfano, kama alikuwa kijijini anakaduka haka. Yaani anakaduka kama lile tangazo la godoro. Alilalia nani? Babu. Na mjukuu anafanyaje? Analilalia. Yaani ka biashara kamoja, hajai kuwa na biashara nyingi. Kuwa na biashara nyingi, diverse of business. Be a man of diverse of business. Uwe na biashara nyingi nyingi. Uza kila kitu unachokiona unaweza kufanya. Mungu ni mfanya biashara na ana biashara nyingi anafanyaje? Anauza, mtu wa Mungu. Anafanya biashara nyingi. Kwenye mentality ya biashara kutoka kwenye maandiko, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona Yesu ni mtaji, alitolewa ili aje atununue sisi kwa damu yake. Si unaelewa eh? Na sisi ni watoto wake, na amenunua watu wa makabila tofauti tofauti. Haya makabila tofauti tofauti, kila kabila na vitu vyake. Ndio maana ukienda sijui Tabora utakuta analima tumbaku, analima mahindi, karanga. Ukienda Songea mahindi, ukienda wapi Katavi kule mahindi. Ukija labda Arusha Mererani kule dhahabu. Kwa hakikisha unakuwa na biashara za aina tofauti tofauti ili kufanikiwa. Lakini pia kanuni nyingine niliyozungumza, kanuni ya mwisho kabisa, nilizungumza kwa habari ya kanuni ya ubora. Mtu anafanya biashara kwa ubora. Kwa mfano, kwa kiwango cha fedha ambazo nazipata, tunaenda live kwa simu, sina kamera kubwa, sina hata laptop, hujaona hapa laptop. Kwa sababu ya kiwango cha fedha zilizopo. Fedha zijenge hizo hizo, twende live hizo hizo, tununue bando hizo hizo, tuvae hizo hizo. Bado hazijatosha, ila zikiwa nyingi tutakuwa na kamera, tutarekebisha hata studio inakuwa nzuri. Sasa hivi unasikia mwangwi kwa sababu hatuna sound proof ya kurekebisha sauti, hatuna. Ndio maana unasikia hivyo. Ila tungekuwa na fedha za kutosha, tungekuwa na nini? Kwa hiyo kuna ubora unahitajika kwenye biashara yako.
Kwa mfano wale wanaouza biashara moja, unakuta kama ni watoto, nguo za watoto, hizo nguo za watoto wanauza nguo za watoto tu. Kuna supermarket za namna hiyo. Mimi napita kwenye supermarket nyingi, unakuta labda supermarket ya viatu tu, unakuta supermarket ya vyakula tu. Nimeenda supermarket moja kule Dar es Salaam, iko pale karibu na Morocco. Inaitwaje? Nimesahau, lakini ni supermarket moja nzuri sana. Shoppers Plaza, Shoppers inaitwa Shoppers Plaza, Shoppers, kitu kama hicho. Nimeenda pale nikakuta kila eneo, kila eneo, kila eneo. Unaona hilo jambo? So nilijifunza jambo moja. Ubora kwenye kazi unahitajika, kwenye biashara unahitajika. Sasa nitakupa mbinu chache za kufanikisha wewe. Na hizi mbinu zinatokea kwenye neno la Mungu. Ukizizingatia, hakikisha. Okay, anyway niseme tu zizingatie na ninakuhakikishia mafanikio. Amen. Ninakuhakikishia nini? Mafanikio. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ukizizingatia ninakuhakikishia nini? Mafanikio. Jambo la kwanza au mbinu ya mafanikio ya kwanza, naomba mtu mmoja atoke akarekebishe hicho kitu kinachopiga kelele. Apitie mlangoni. Naelewa eh? Mbinu ya kwanza ni mbinu ya wazo. Hii tunaita ni power of imagination. Sema power of imagination. Ehe. Hii ni power ya imagination. Power of imagination maana yake ni hii. Sawa? Power of imagination maana yake ni hii. Kwa mfano, mtu ambaye ana biashara kubwa hakuanza na biashara kubwa, alianza na wazo dogo. Hii ni mbinu mojawapo ambayo hata Mungu mwenyewe aliitumia, na nitakufafanulia vizuri kwenye hili eneo hapa. Mungu mwenyewe alitumia hii mbinu. Tuko pamoja? Mungu alifanyaje? Alitumia hii mbinu. Mungu ni imaginator mkubwa. Ndio maana chochote anachokiwaza kwenye mawazo yake kinafanyaje? Kinatengenezeka, kinakuwa. Aliwaza kwa habari ya safina kubwa ambayo haikuwepo duniani. Hilo wazo akalimimina kwenye kichwa cha nani? Cha Nuhu. Na Nuhu akatengeneza safina. Lakini pia ukienda kwenye sura ile ya ngapi? Ya 11 tunakutana na wale watu ambao waliimagine, walipata wazo kubwa, power of imagination. Walipata wazo kubwa. Hii ni mbinu ya biashara. Unapoanza biashara, waza biashara kubwa. Tunaelewana vizuri? Unapoanza biashara, waza biashara, waza biashara, waza biashara. Usiwaze ka biashara kadogo, waza biashara kubwa. Mimi nimeandika, sijaja na notebook yangu hapa studio, sijaja nayo, ila nimeandika biashara ya milioni 5, proposal ya biashara milioni 5 ya kufungua bookshop kubwa, lakini pia stationery moja kubwa. Yesu kabla hajarudi utakuwa unakuja kununua kwenye bookshop yangu, ina vitabu 200 vilivyoandikwa na mimi mwenyewe, na sio vitabu vya waandishi wengine, vya kwangu, vya biashara, uchumi, fedha, sawa, mambo ya kiroho, imani, uponyaji, ndoa, familia, malezi. Utakutana hivyo vitabu vimejaa humo ndani, kwa sababu God has given me that power of imagination. Maandiko kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya pili ya 3 mstari wa 20 anasema hivi: atukuze Mungu awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyawazayo na yale tuyaombayo, kwa kadri ya hiyo nguvu inayotenda wapi? Kazi ndani yetu. There is power of imagination that works within us. Inafanya kazi ndani yetu. Mimi wasiwazi biashara za laki laki. Nishatoka kwenye biashara za genge. Siwezi kuuza genge, yaani siwezi kuuza genge. Naweza nikaanza na genge, lakini genge likainua kiwanda cha nyanya kinachozalisha sosi za nyanya. Na ni wakati huu, kwa mfano kama kwa Tanzania, kuwa na viwanda vyetu, tunaletewa takataka kutoka nje. Wewe unawekewa kwenye sausage hizo, unawekewa mifupa ya watu, unawekewa nyama za watu, na unabugia tu. Kamato geregedege kakata, tunakataa kwa jina la Yesu. Tutakuwa na viwanda vyetu, tutakuwa na viwanda vyetu. Naelewa eh? Haya, angalia kitu kingine hapo kwenye power of imagination. Ukiimagine kitu kikubwa, ukipata wazo ukali amplify, ukalikuza katika ukubwa, mwisho wa siku litakuja kuzaliwa. Kwa mfano nikuonyeshe, mimi kwenye page yangu ya Facebook ninapenda kufuatilia watu wakubwa wakubwa walio na maono makubwa makubwa. Page yangu ya Facebook, ukifungua tu Facebook pale mwanzo pale kwenye Facebook pale utakutana kwenye Facebook utakuta nimeweka profile ya watu wengi sana eh?
Nimeweka profile hii hapo, profile ina watu wengi sana, profile ina watu wengi sana hapo, angalia tu, kuna watu wengi sana. Nimeweka profile ina watu wengi sana. Kwenye hii profile hii nimeweka hivyo kama image ambayo kila siku ninaila hiyo image, kila siku naifanyaje? Ninaila hiyo image, naiona. Nitakuonyesha kwa nini imagination ina nguvu. Wakati Yakobo ameenda kwa Labani, alienda na fimbo tu, akaenda akalala. Usiku amelala, akaona malaika wanapanda na kushuka. Pale kulikuwepo na madhabahu aliyoitengeneza babu yake, nafikiri alikuwa ni Ibrahim, Bethel pale Luzu. Baada ya kuwa amefika pale, alienda akaweka agano na Mungu, akasema hivi: Mungu ukinifanikisha, ukinifanyaje? Ukinifanikisha, nitakutolea fungu la 10 la mapato yangu yote. Baada ya hapo alienda kwa Labani akiwa na fimbo tu, akafika akamfanya kuwa mchungaji. Jamaa akasota miaka 14 kwa ajili ya wake zake hao wawili, na mshahara ulikuwa anaolipwa, mshahara ulikuwa hautoshi. Siku moja Mungu akampa wazo, sema wazo.
Wazo.
Chukua fito, nenda kaziweke kwenye sehemu ambayo ng'ombe wanakunywa na kondoo wanakunywa na mbuzi wanakunywa, halafu wataanza kutoa kulingana na kile wanachokiona. Hizi ni siri ambazo huwezi kuzijua. Ndio maana tunaita kingdom prosperity. Kingdom prosperity. Naelewa vizuri? So kilichotokea, aliweza kuwanywesha wale watu, wale mifugo, sio watu, sorry. Wale mifugo walianza kunywa katika vile vinani visehemu walivyokuwa wananyweshwa. Walikuwa wanachukua ile image ya marakalaka ya milia, wanachukua zile image. Nafikiri iko sura ya 31, kama sio 31 basi 30. Utasoma hayo maandiko, sina kazi ya kwenda huko kwa sababu tutapoteza muda kusoma. Kasome wewe, sio kindergarten au mtu wa Sunday school, kasome. Alipokuwa anatazama wale wanyama, anatazama. Kwa mfano haya mavitabu hayo unavyoyaona haya. Kuna vitabu vyangu pia hapa nimevinywa hapa, yani nimevinywa sana. Hiki kitabu nilikiandikaga 2019, kinaitwa Hazina Zilizopo Ndani ya Mtu. Na mtu mmoja, kuna dadangu mmoja nampenda sana, anaitwa Matrida wa Ilanga, yuko ABC Global Dar es Salaam. Alikuwa anakifuatilia sana, anasoma notes zangu na anafundisha hazina zilizopo ndani ya mtu. Nimemaliza kuandika kitabu na kimeuza. Mpaka sasa hivi nimebaki na vitabu viwili kati ya vitabu 100 vilivyotoka vya kwanza. Unaelewa? Kuna vitabu nimeandika Nguvu ya Maombi. Sasa hii ni image ambayo mimi nilikuwa natazama haya mavitu, nayatazama kila muda, nayatazama. Najiona kabisa naweza kuandika. Nina ma notebook ndani kwenye yapo yamejaa, nimeandika manotes kibao ya vitabu ambavyo nitaandika. Nipe wazo tu, nipe image tu, utaona nitakachokitoa. Kinatoka kitu kikubwa. Naelewa vizuri? So wale wanyama walipokuwa wanaangalia zile image, walikuja kuzaa mifugo yenye milia na marakaraka hivyo hivyo. Angalia jambo la msingi sasa. Mungu akikupa wazo lifanyie kazi. Hiyo ndio mbinu ya biashara kubwa. Wengi hamnaga mawazo ya kimbingu, ndio maana mnafeli. Nilikuwa naenda retreat kipindi fulani, nafikiri mwezi wa 12 mwaka jana. Mungu akaniletea, nikawa naona kuku wengi wanakimbizana, wengi sana wanakimbizana. Nikaona hiyo vision. Nikamwambia, what is this God? Akanambia, fuga kuku. Nimeanza kufuga kuku. Angalia sasa changamoto za biashara. Wengi wanakataga tamaa. Nimefuga kuku wa kwanza wamekufa wote. Vifaranga. Sasa hivi nimetotolesha wengine wanaendelea kuishi. Hana hawafi. Sasa wewe unakatishwa tamaa ya kwanza, unafeli, unasema sinani, siendelei, unakata tamaa. Wazo kama ni la Mungu lifanye mpaka litafanikiwa. Laban nani? Yakobo kwa Labani ya kwanza na mifugo hao. Alianza kwanza kuchunga wa Labani. Unaelewa? Power of imagination. Kwa hiyo imagine biashara kubwa kubwa, usiimagine biashara ndogo ndogo. Ukianza kuimagine biashara ndogo ndogo, utatoka kwenye level ya watu maskini, utaenda kwenye level ya watu matajiri, watu ambao wanawaza vitu vikubwa. Kwa mfano, imagine kuna mtu anawaza kufanya biashara kubwa kuliko hata Bakhresa. Imagine kama yupo mtu huyo. Mungu anamfanikisha huyo mtu. Na unaweza kuwa wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa wewe. Angalia jambo lingine, mbinu ya biashara. Mbinu ya biashara huwa iko kwenye good communication. Mawasiliano mazuri na watu ambao wanakuja kufanya nini? Biashara. Kwa mfano, kuna biashara karibia 7, 8, 9, 10 ambazo mimi nimezibuni tu. Siku moja niliwahi kubuni biashara moja. Na hii biashara nilivyoibuni, nilipata wazo likaja, nikaanza kuifanyia kazi, naandika kama proposal. Nikakutana na mtu ambaye ndo alikuwa amebeba majibu ya hiyo biashara. Nikamshirikisha tu katika kuwasiliana naye vizuri, akaniambia kwamba nina hela hizo nakupa, tuanze kufanya biashara. Akanipatia fedha. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna namna, kama hauna communication nzuri na watu, you will lack money. Sio kila mtu unapaswa kumkaribia, sio kila mtu unapaswa kumwendesha, sio kila mtu unapaswa kumtukane. No, have a good communication. Angalia hiyo power ya language, kitabu cha Mwanzo sura 11, Mwanzo 11, Mwanzo 11, Mwanzo 11. Hizi ni mbinu za kibibilia. Mwanzo 11 ule mstari wa kwanza anasema hivi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi yote, sema nchi yote. Sema nchi yote.
Nchi yote.
Nchi yote ilikuwa na usemi mmoja. Kukiwa na lugha moja, hata ndani kwenye ndoa mtaelewana. Tunajenga, tunajenga. Sasa kukiwa na mwingine anasema tunabomoa, tunajenga, hauwezi kusimamisha biashara. Lazima kuwe na good what? Communication. Yesu mwenyewe wakati akiwa anazungumza kwenye ile Luka tulioanza nao, Luka sura ile ya pili mstari wa 49, anasema didn't you know that I must be in my father's business? Hamkujua kama imenipasa kuwepo katika biashara ya babangu? Hamkujua kama imenipasa kuwepo katika biashara ya babangu? Hamkujua. Hamkujua. Alikuwa anaongea na wale wazee. Imagine alikuwa na hekima kubwa kiasi gani ya kuweza kucommunicate na wale wazee. Kwa hiyo hekima yake ilikuwa kubwa kiwango cha kuweza kuongea na wazee wanamsikiliza. Hizi ndio mbinu za biashara. Watu wanafeli na ni za kibibilia, na kwa sababu hujawahi kufundishwa ndio maana unaendelea kufeli kwenye biashara. Wewe unaenda asubuhi kwanza hujapiga mswaki cha kwanza, alafu kianza kuongea na mteja. Mteja akiongea na wewe tu anasikia harufu, mdomo unanuka. Aise, nimepiga mswaki kabla sijaja live. Si unaelewa? Kabla sijaja nimepiga mswaki vizuri. Mwingine anakuja na mdomo unanuka. Akifanya hivi, mtu anasikia harufu carbon dioxide, carbon monoxide. Maana kuna carbon monoxide alafu kuna carbon di. Sasa ile di ni twice ya mono. Sugua meno yako, safisha mdomo wako, zungumza na watu na kufundisha mbinu communication. Watamkie maneno, jamani ubarikiwe, rudi tena na kesho. Ndio maneno ya wafanyabiashara. Wewe umenuna muda wote. Anauliza kuna biskuti, kwani wewe uzioni? Ulianza kufanya biashara ya nini sasa? Una biskuti, una mchele, kwani wewe uone? Huyo mtu haji tena kununua. Haji kununua. Kwa sometimes ni ujinga tu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Watu wa Mungu, maarifa. Knowledge. Wanakosa maarifa watu. Haya, twende angalia hapo. Nchi ilikuwa na usemi mmoja. Sasa ikawa waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali. Walikuwa wakiambiana, wanakubaliana. Ngoja nikupe siri ambayo iko kwenye kitabu cha Mathayo ambayo hujawahi kuiona. Kitabu cha Mathayo sura 12. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12. Mathayo 12, Mathayo 12 na ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi, Mathayo 12:22. Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya hata ule bubu akanena na kuona. Angalia lugha hata kwenye pepo. Kwa mfano sisi tuna lugha ya mbinguni tunao communicate na pepo. Yaani nina uwezo wa kuhamisha pepo kutoka kwa huyo mtu zikaenda kwenye mti. Kama ambavyo Yesu aliweza kucommunicate na mapepo, akayahamisha, akayamuru yaende kwenye nini? Yalienda kwenye nini? Kwenye nguruwe, si ndio? Yalienda kwenye nguruwe. Tuna uwezo wa kuhamisha pepo zikaenda kwenye mti, zikaenda kuzimu. Hiyo lugha ipo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia hata kwenye biashara kuna lugha. Sasa hapa Yesu akiwa ametoa mapepo, mapepo yakaondoka. Hawa watu walianza kumwambia hivi. Walianza kumwambia hivi, wewe unatoa pepo kwa Beelzebuli. Akaambia hapana, kama natoa pepo kwa Beelzebuli, basi ufalme haufanyaje? Hausimami. Kilichotokea sasa, kilichotokea, Yesu akaambia hivi, ufalme ukifitinika, sema ufalme ukifitinika. Sema ufalme ukifitinika. Ukifitinika juu ya ufalme mwingine, hauwezi kufanyaje? Kusimama. Ngoja tusome. Lakini okay. 25. Basi Yesu akijua mawazo yao akamwambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake utafanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Yaani wewe na mke wako kuwa na lugha tofauti. Mke wako anasema tunaanza kushona nguo, wewe unasema tunaanza kuuza nyanya. Tunaanza kuuza biashara fulani, alafu mke wako anasema tunaanza kuuza matole. Mtaelewana kwenye hiyo nyumba? Kwa hiyo lazima kuwe na lugha hii moja kwenye biashara. Lazima uwe na lugha moja na mnunuaji, hata kama uko busy kiasi gani.
Ngoja nikwambie, kuna muda kuna watu wao unakuta na mambo mengi mpaka akili haifanyi kazi sawa. Na huyo mtu anahitaji apumzike tu ili akili ikae sawa. Sasa wafanyabiashara wengi wanakuaga na stress. Unakuta mfanyabiashara na stress nyingi mpaka anatukana hadi wateja. Ah, bwana we niache. Niache bwana. Lakini kumbe alipaswa amnyenyekee huyo mtu ili siku nyingine aje amletee milioni. Kwa mfano, mimi na watu ambao nawahudumia, nikigombana nao, unaweza ukaona hata mtu asitoe hata sadaka kwa sababu umegombana naye. Kwa lazima kuwe na language of what? Of communication. Ninakufundisha mbinu za biashara. Bado na dakika 10 tu za kumalizia. Hiyo ni mbinu ya ngapi? Mbinu ya pili. Mbinu ya tatu ya biashara. Hakikisha unakuwa mkali kwenye fedha. Budgeting. Sema budget. Sema budget.
Budget.
Mtu anakuja eti anaomba 10,000. Naomba 10,000. Alafu hiyo 10,000 amejipangia yeye anunue vocha, anunue maandazi, anunue bagia. Watu wasio na budget ni watoto. Watu wasio na kuweka akiba ni nini? Ni watoto. Biashara yoyote inahitaji saving. Kama unataka kitabu hicho, kitabu hapa sina, sawa eh? Lakini hiki kitabu pia nafikiri kinakuwa na hizo idea. Hiki kitabu cha Psychology of Money kina hizo idea. Hiki kitabu hiki kinaitwa Psychology of what? Of Money. Watu wanaona vizuri huko, mtu kwenye kamera kinaonekana vizuri eh?
Yes.
Unaweza ukasoma kabisa.
Yeah.
Psychology of what? Of Money. Kakitafuta hiki kitabu kakisome. Hiki kitabu nilipewa zawadi na mtu. Ngoja nikutafutie sehemu ambayo inazungumza mambo ya budgeting. Sawa eh? Alokosi karabadegedeba. Save money chapter 10. Save money. Kuna sehemu imeandikwa save money. Kwenye chapter gani hiyo? Chapter introduction. Okay. Ni 10. Save money 10. Ngoja nikutafutie hapa nikusomee. Chapter 10 imeandikwa save money. Aha. Kina mifano mengi hata kina Elon Musk wamo humo. Elon Musk sio Elon Musk wamo humo. Kuna kipengele kinaitwa save money. Hii save money ameelezea wewe usave hela. Kitabu kigumu kufunguka mpaka lazima mate kwenye ulimi. Usijali mtu wa Mungu. Najua unawaza unasema sasa mchungaji mbona unafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu ni mimi. Haya, save money. Anasema the only factor you can control and generate one of the only thing that matter. How wonderful. Si unaelewa? Hii ni factor ambayo inaweza kusaidia ku save money. Anasema hivi, let me convince you to save money. It won't take long but it is an odd task, isn't it? Anakuuliza maswali. He is just communicating with you about how to make money, about how to save money, about how to multiply money. Anajaribu kuwasiliana na wewe kwa habari ya namna ya kuzalisha fedha, namna ya kuproduce hela. Kuna hela ambazo siwezi kusema ninazo kwa sababu ziko saving. Si unaelewa? Mwingine anasema hela zake zote save hela, halafu usituambie una shilingi ngapi. Na hizo hela huwa hazitoki hela za saving. Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa ambacho nimekwambia sina, cha mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege. Lakini pia nimesoma vitabu vya Joel Nanauka. Vingi sana vya Joel Nanauka, vingi vinavyohusiana na biashara. Vingi vyote vile vya biashara vyote. Money Formula. Ulitaka kuuliza kitabu gani mtumishi? Money Formula, kasome Money Formula ya Joel Nanauka. Haya, angalia sasa kitu cha msingi. Katika hivi vitabu utakutana idea nyingi nyingi. Sasa kitabu nilichosoma cha Mwalimu Mwakasege kinaandikwa hivi. Kimeandikwa hivi: jinsi gani fedha inayopita mikononi mwako inaweza kufanya uwe tajiri au kuwa nani? Maskini. Sisi watu wa Mungu tuna sehemu mbili za kuweka akiba. Tuna sehemu mbili za kuweka akiba duniani, lakini tuna sehemu mbili za kuweka akiba wapi? Mbinguni. Mbinguni ni kutoa, na nilitoa ushuhuda juzi wa utoaji, nikatoa ushuhuda wa utoaji. Nimepiga hesabu jana, notebook yangu sina hapa. Nimepiga hesabu ya pesa ambazo nimezitoa kwenye ufalme wa Mungu ni zaidi ya milioni 36. Milioni 36. Nikisema zaidi maana yake ni zaidi, iko zaidi hapo. Milioni 36. Pesa ambayo imepita mkononi nimeiweka akiba kwenye ufalme wa mbinguni. Milioni 36. Na siongei uongo kwa sababu mimi naandika kila shilingi inayopita kwenye mikono yangu. Hadi fedha za mwezi huu nimeziandika kuanzia tarehe 1 mpaka leo ziko written. Unaelewa? Saving. Sasa Mungu akiangalia kichwa chako kibovu hawezi kukupa hela. Unapata hela unaenda kuomba.
Ndo saving yako. Unapata hela unaenda kununua pombe, ndo saving yako. You cannot prosper. I say wale ambao waliwahi, tutakuwa na of course na hizi session za shuhuda na nini kwenye vipindi kama hivi. Watu wanapata hela wanaonga, wanaenda kununua malaya. Mtu anaweza kumaliza 100,000 kwenye pombe siku hii, anaweza kumaliza 300,000 siku hii. Nilikuwa nashuhudiwa na rafiki yangu kipindi bado analewa, anasema alipataga 300,000 zikaisha siku hii moja. Siku moja 300,000 zinaisha. Wengine saving account zao ni betting. Mimi niliwahi kubeti, kusema ukweli. Nilikuja kupiga hesabu ya mikeka. Dr. Charles, hesabu ya mikeka nilivyokuwa nimepiga hesabu ya mikeka nilipata kama laki ngapi? Nikasema my God, hiyo ndo wakati wa nyuma nyuma huko. Nikasema wewe siwezi kubeti tena. Inakula hela. Na inaweza ikala mpaka milioni, mamilioni ya pesa. Kuna mtu mmoja alinani ushuhuda pale Kahama, eh? Alitoa ushuhuda pale Kahama. Anasema imekula milioni 11. Sasa hizo hela hizo mnazobetia hizo, ulipaswa unaziweka kwenye akaunti yako. Hebu imagine umeanza kuweka bukubuku mpaka mwisho wa mwaka. Samahani kidogo nimetumia lugha ya mtaani, bukubuku 1,000 moja. Sawa eh? Ngoja nipige hesabu hapa. Mimi ni mwana mahesabu. Mimi ni mtu wa fedha, kwa hiyo lazima hesabu imekaa kichwani. Na ukija kwenye calculator yangu hii, unaona hizi ni hela tu ambazo wana calculate yani. Hela sio hela ndogo, kubwa nyingi nyingi. Haya, ngoja sasa nikusomee hela. Kwa mfano unaweka 1,000 akiba kila siku kwenye biashara yako, 1,000 kwa mwaka. Kwa mwaka mara siku 365 unakuwa umepata 300,000 na sitini na ngapi? Na 65. Ukiweka akiba labda ya 10,000 kila siku kwenye biashara yako hiyo hiyo kwa mwaka, na mwaka sio siku nyingi. Watu tatizo waga wanafanya haraka mafanikio, na Mungu anasema hivi, anayefanya haraka kupata utajiri anafanyaje? Anaanguka haraka. Unafeli haraka. Unafanya haraka kupata utajiri, unafeli haraka. Angalia hiyo ni nini? Ni 10,000 kwa siku, mara siku 300 ngapi? Watu wa Mungu, mara siku 300 ngapi? 365, 365. Unapata 3,500,000, 650,000. Haya, ukiweka 20,000. Myles Munroe katika mafundisho yake ya fedha, Myles Munroe mchungaji, alikuwa mchungaji mentor. Nampenda sana ule baba Myles Munroe. Myles Munroe, Myles Munroe, Myles Munroe, Myles Munroe. Anazungumza anasema hivi, Myles Munroe anazungumza anasema hivi, wakati anaishi kwa mama yake mkwe na baba yake mkwe akiwa ameoa, watu walikuwa wanamcheka, lakini kumbe alikuwa anaweka akiba kwa muda wote ambao amekaa na mama. Alikuja kuvunja kibubu chake benki, akakuta na pesa nyingi zaidi ya milioni 100 na akajengea nyumba. Kama nakumbuka vizuri, alipata pesa nyingi kiasi hicho. Ndio maana moja kati ya mtu aliyekuwa anajiamini na anafanya kazi ya Mungu alikuwa ni yule jamaa. Pata pesa nyingi sana yule baba. Pesa nyingi. Alinipigia hesabu ya fedha, yaani tu kwa kawaida, ye wao kule wanatumia dollars. Alikuwa ni mtu anaishi Bahamas, kwenye kisiwa kimoja huko Bahamas. Sasa angalia, alipiga hesabu akasema hivi, kwa mfano kwa siku unaweka 12,000, sawa eh? Mara 360 na ngapi? Na tano. Sawa eh? Okay. Ngoja nirekebishe hesabu hapa. 12,000, sawa? Mara 365 unapata milioni 4. Sasa hii milioni 4 zidisha kwa miaka 20. Yaani kuanzia sasa hivi ukitaka kuwa na milioni 100 ukiwa na miaka 50, anza kuweka akiba sasa hivi 12,000. Haya, wewe sasa hivi una miaka mingapi? Tuseme 20. Haujachelewa sana. Na wewe ambaye ni mdogo na miaka 12. Kwa mfano kama una mtoto wa miaka 12, anza kumwekea akiba namna hiyo. Sisi tunaelewana vizuri? Anza kumwekea akiba namna hiyo mtoto wa miaka 12. Ukimzidisha kwa mfano wewe umri wako zidisha mara mbili. How much?
13.
How 13? 13. Is it 13 or 30? Miaka 30 ya kwako.
Yes.
Haya, 30. Zidisha kwa miaka 30, milioni 4 na 380,000 mara miaka 30. Kwa hiyo ukitaka kuwa na milioni 131, anza kuweka sasa hivi akiba 12,000 kwa miaka 30. Lakini biashara sio kwamba utakuwa unazalisha 12,000 kila siku. Hii hela unaweza ukaipata ndani hata ya wiki kama uzalishaji wako ni mkubwa. Si unaelewa vizuri? Kama uzalishaji wako ni mkubwa unaweza kupata, lakini kwa sababu mafanikio hayahitaji haraka, weka hii pesa taratibu taratibu, ndio utaelewa kwamba mafanikio ni hatua kwa hatua.
Milioni 131,400,000. Wewe ukiziona ameziweka kwenye mkeka unasema ngoja nibahatishe, utabahatisha mpaka kesho na utazipata. Wao wanajua idea wanapokusanya. Ngoja nikuonyeshe wale wa mikeka. Sema mikeka. Sema mikeka kwa sauti.
Mikeka.
Ehe. Mtu anayebeti mikeka. Anayebeti mikeka. Tanzania ina watu jumla milioni ngapi sasa hivi? Milioni 70, si ndio? 70, 60 mpaka 70, si ndio? Tuashumu hivyo. Katika hao milioni 70 kuna watu milioni 2 wanaobeti. Na wanabeti 1,000 moja kila siku kwenye kampuni mojawapo ya watu wanaobeti. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Haya, tunapiga hesabu. Wanaobeti sasa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tunapiga hesabu. Tukichukua milioni 1, sawa eh? Hii ni milioni 1 mara 1,000 itakuandikia E. Kama nani calculator yangu iko vizuri, haitaandika E. Na wale watu wa hesabu mnajua ikiandika E maana yake ni nini? Zinaendelea. Continuous sifuri sifuri, si ndio eh? Angalia, itaweka hii mara 1,000. Tuseme kuna watu wanabeti mpaka kwa 100,000. Hapo umezidisha tu kwa moja ni milioni 1. Haya, mara 1,000. Au tuweke 10,000. Imeweka 1.E10. Maana yake kuna sifuri 10 zingine. Kamato Bradega. Sasa tuhesabu au tuandike kwa kawaida. Hii total number iwe na sifuri 10. Hii sina sifuri ngapi? Sifuri sita, si ndio? Tuongeze sifuri zifike 10. Maana yake huyu mtu atakuwa na milioni, anakuwa na bilioni hii. Bilioni hii.
Moja.
Kwa hiyo kama umebeti watu tu, anakuwa na bilioni hii. Ndio maana kukupa milioni 100 haoni shida, mpuuzi wewe. Endelea kubeti, endelea kutajirisha. Muhindi anachukua hela zetu, anachukua hela za wajinga, achukue hela yangu mimi. Nilipoacha kubeti, nilifuta application zote kwenye simu yangu. Mnaliwa hela. Nilikuwa nazungumza kanuni gani? Au mbinu gani? Maana nimesahau. Mbinu gani? Nimekumbuka bwana, nakutania. Kuwa makini. Biashara inahitaji hapa mbinu ya wazo. Halafu mbinu ya nini? Nimeongea mambo mazito sana mpaka niko nawaza nafikiria hapa. Nasema niwasaidie vipi hawa watu? Language of communication. Niwasaidie vipi hawa watu? Nafikiri haya kwa leo yanakutosha. Kama Bwana akitupa neema, baadaye jioni tutafanya live tena. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kafanyie kazi hizi mbinu. Nimeongea vitu vizito sana. Akiba, wazo, communication. Nimeongea vitu vingi sana. Mungu akutunze. Amen. Naomba tumalize